Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Tayari wanaanzia kule Botswana dhidi ya
Gaborone.
Gaborone.
Gaborone ya.
Yeah. Gaborone United
Yaani mji mkuu wa nani wa Botswana.
ya Botswana.
Na ile timu nakupa tu data za haraka haraka. Na ile timu ndio inaongoza ligi mpaka mida hii.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri, sio timu mbovu kisu.
Ndio.
Na timu za Botswana tuna historia nazo. Wakati tukutana nazo wakati zinatusumbua sana. Sio mwaka huu, tokea miaka mingi. Na bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba tukianza na timu za Botswana lazima tuende robo.
Lazima muendelee.
Yeah. Kwa hiyo ni ndo advantage ambayo tunaichukulia kwamba tukipata zile za Botswana tukianza nazo siku zote tunaenda robo finali moja kwa moja.
Mnapokeaje wapinzani wenu kwa sasa?
Sisi hatuna shaka. Sisi ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kuanzia na timu ile kutoka kule Botswana tunaanzia na chekechea and then tunakuja kumalizia mambo yetu na wakubwa. Kwa hiyo ni safari ambayo kila mwaka tukianzia Botswana Simba inaishia robo finali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumerudi kule kule ambako safari hii kunatupa njia. Na ndio sehemu ambayo wachezaji sema kujifunzia kufunga. Target za kufunga ndio zinaanzia hapo.
Ndio.
Hao wakina Soa ndio sehemu ya kujifunzia kufunga. Hao wakina nani huyu Neymar ndio sehemu ya kufunga. Haya wakina K, kwa sababu Simba kuna KK wawili pale. Ndio sehemu za kujifunza kufunga.
Kwa hivi sasa mnatamba na kina KK.
Haya kuna KK wawili pale. Haya kuna kina Fei ndio sehemu za kujifungia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itakuwa kila mtu atajaribu, ndio sehemu ambayo tutataka mastreka waweze kupata magoli mengi kwa kupitia mechi hizo. Hizo ndio mechi za awali ambazo zinakupa nafasi zaidi ya kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Ni mechi za awali ambazo zinawapa nafasi, lakini tageti kubwa ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchungaji, ni kufika katika hatua ya fainali na pengine kuchukua kombe.
Zinakupa nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Lakini wewe umesema mkicheza na hatua za timu za kutoka Botswana mnaishia katika hatua ya robo fainali. Huoni kama ni mkosi?
Hapana. Kuanzia robo finali kwa kipindi hiki na mwalimu huyu na timu hii. Kwa sababu kumbuka huyu mwalimu hajaanzia South Africa. Nani hajaanzia robo nani klabu bingwa, ameanzia shirikisho. Mwalimu wa Simba. Kwa hiyo ndio maana nasema tukirudi tena kule, kwa sababu alitupeleka robo finali, naona safari atupeleka finali. Na mwalimu wa Simba siku zote ukimuofa, sisi tumemuofa atupeleke nusu. Naona moja kwa moja atupeleka finali. Yanga Afrika wao wametoa nani yao kwa wametoa ofa yao kwa kocha wao kwamba hakikisha anawapeleka makundi. Ndio utagundua kwamba Simba na Yanga kuna tofauti mkubwa.
Ndio.
Kuanzia kwenye renki, Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika, Yanga ni ya 20. Haya, ukiangalia huko kwenye swala la makocha kuna utofauti, hata mapendekezo ni tofauti. Kwa hiyo tumekutana na timu, sisi Tanzania ndio timu pekee yake ambayo tunaibeba taifa hili na nchi hii kwa viwango vikubwa mno. Mwaka huu lengo la Simba ni Simba iende nusu finali. Mwaka jana Simba ilikuwa iende nusu finali, tumeenda finali. Kwa hiyo kitendo cha kuanzia South Africa na kuanzia Botswana ni safari njema sana, na tushukuru Mungu tumeanzia kule kuliko kuanzia kwa Waarabu. Yeah.
Baada ya draw kutoka, nimefuatilia baadhi ya maandiko ya wachambuzi mbalimbali. Wengi walikuwa wakiandika kwamba mara nyingi timu za Botswana zinakuwa na wachezaji tough kweli kweli, na nyinyi mkiangalia mna usajili nyingi sana ni mpya, timu kupata muunganiko, mnakwenda kukutana na wao.
Botswana.
Kwa wakati kwa upande wao mmejipanga vipi?
Ndio ile nikasemea kwamba hivi timu za Botswana sio nyepesi kama unavyofikiria. Ni timu ambazo zinatupa challenge, na challenge yake ndio inatuimarisha timu yetu. Kama tulivyoanza sisi na Libya Tripoli. Tulianza na timu ngumu, and then timu ngumu hiyo hiyo tulianza nayo ikawa ni baraka, tukaenda mpaka finali. Kwa hiyo kuanza na timu ambayo iko strong ni kitu kizuri zaidi kuliko kukutana na timu ambayo sio strong. Na sasa hivi barani Afrika usiseme kwamba hii timu ni mbovu. Hapana, mpira uko hivyo. Mtoano ni mpira wa ajabu sana. Unaweza kaenda kule ukapata sare, mtu akaja hapa akapata goli ukatoka. Na historia hiyo tunayo kwa Udisongo. Udisongo alitoa Simba na Simba ilikuwa bora kweli kweli. Ilitoka katika hatua kama hizo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Simba inabidi iandaliwe kwa ajili ya kwenda kupata matokeo makubwa. Wasichukulie kwa sababu inatoka Botswana. Dunia imebadilika. Leo nikikwambia timu kama ya taifa ya Komoro, sisi leo kuifunga hatuwezi tena. Hata hii Madagascar hii kwa sababu ni ya chani. Ile Madagascar kupata watu kutoka nje kuifunga ni kazi. Hata Morocco, Komoro kuifunga ile ambayo ni AFCON shughuli, kwa sababu wote wanatoka Ulaya. Kwa hiyo mambo yamebadilika, hakuna nchi ndogo, hakuna timu ndogo tena. Kwa hiyo unapoingia inabidi uingie na plani ndefu kwamba naingia kwenda kupata matokeo. Usiingie kwa kusema kwamba hii timu eti waseme inatoka Botswana. Dunia haiko hivyo tena, dunia imebadilika. Na lingine tu kuonyesha mfano, timu kama ya Tanzania, national team ya Tanzania tokea iungwe ndio mara ya kwanza inapata pointi 6 mfululizo kwenye mashindano makubwa kama CHAN. Kwa hiyo mambo yanafanya hivi, mambo yanabadilika. Na usishangae timu ya Tanzania ikachukua ubingwa Ndio ujue mambo yanabadilika, tusikariri maneno.
Mchungaji, mara nyingi Young Africans ndio walikuwa wa kwanza wao wanaanzia hatua hizi za preliminary round. Nyinyi mlikuwa mkianzia zile hatua za robo, I mean hatua ya pili tuseme first round ndio mnaanziaga huko. Nyinyi safari hii imekuja kuanzia pia chini. Mapokezi yenu yapoje? Wenzenu wameshazoea, tunaonaga watu wanafungwa goli 9, goli 8.
Kwanza kumbuke kwamba mashindano ya klabu bingwa kila mwaka yanabadilika. Washiriki wamekuwa ni wengi tofauti na miaka mingine mwaka huu. Kwa hiyo timu ambazo zimeenda moja kwa moja kucheza raundi ya pili ni timu mbili tu, ambayo ni National pamoja na Mamelodi. Kwa hiyo ni mabadiliko hayo. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa yanatokea. Kila mwaka wanajaribu kufanya mabadiliko, kuboresha. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yametokea. Na mimi nikwambie, kuchezea kuanza raundi za mwanzoni ni kitu kizuri sana.
Kwa nini?
Kwa sababu timu inajijenga kwa mapema. Raundi za mwanzoni unavyoanza unakuwa katika movement. Kwa hiyo hata ukienda raundi ya pili unakuwa huna jipya tena kuliko ile moja kwa moja unaanzia raundi ya pili. Kwa hiyo kuanzia hatua hizi ni nzuri kwa sababu timu unakuwa unaijenga kuanzia awali.
Lakini nyuma mlikuwa mkiwacheka wenzenu katika hatua kama hizi.
Tulikuwa tunawacheka kutokana na mfumo jinsi ulivyokuwa. Umeelewa? Mfumo sasa hivi unaruhusu timu mbili tu ziende raundi ya pili, timu mbili tu. Kwa hiyo karibu zote 40 na ngapi zote zinaanzia hatua za awali. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba maboresho ya CAF ni kila mwaka wanafanya maboresho. Umeelewa? Haya ni maboresho ambayo wanaendelea kuyafanya. Sio kwamba yao walioanzia awali kwamba ni wabovu, hapana, sio wabovu. Kwa sababu ukiangalia katika renki timu kuanzia namba 3 kwenda juu ndio hizo ambazo zinaanzia awali. Hizi mbili ndio zinaanzia raundi ya pili. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanafanyika kwenye hatua hizi. Na lingine ambalo nilikuwa namuomba mwalimu wa Simba, kazi ambayo anaenda kuifanya safari hii si kazi kama aliyofanya shirikisho. Hii ni kazi ngumu zaidi kuliko ile ya mwanzo.
Ya mwanzo.
Ni kazi ambayo inahitaji mwalimu ajipange kweli kweli. Klabu bingwa si kazi nyepesi, unakutana na mabingwa wa nchi na hakuna timu ndogo. Timu zote ni ngumu. Kwa hiyo mwalimu ajipange, tusije tukapata aibu ya awali. Sababu mwalimu ajipange, tusije tukapata aibu ya awali.
Mwalimu afanye nini?
Kupata aibu ya awali ni fedheha kubwa. Na ukiweka dharau tu unapata aibu awali.
Una imani na kikosi chako mchungaji?
Hapana. Mashindano ya klabu bingwa lazima uingie kwa tahadhari. Hii sio shirikisho. Klabu bingwa ni klabu bingwa tu, ni bingwa wa nchi. Kwa hiyo lazima uingie na heshima yote. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye anaingia eti kwa sababu eti atoa zawadi anacheka eti anakuambia tumeta mchekea huyo hajui mpira. Mpira huko hivyo. Hauko hivyo. Yule ni bingwa wa nchi na bahati mbaya anafanya vizuri kwenye ligi yake. Lazima umpe heshima yake. Kwa hiyo unapokutana naye unaenda kukutana na timu ambayo ni bora vile vile. Kwa hiyo usichukulie kwa sababu eti timu nchi ni ndogo, haina historia ya mpira na ukatoka moja kwa moja. Utaenda unatolewa. Kwani sisi Tanzania tuna historia ya mpira kihivyo? Mbona timu tunatoa timu kubwa? Tunaweza tumtoa mtu labda kutoka Misri, tunamtoa mtu labda kutoka Kameruni, unamtoa mtu kutoka Tunisia, Morocco.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kimpira sio wakubwa, lakini tunatoa zile timu. Kwa hiyo tusiingie na yale mambo ya kizamani kwamba timu yetu eti kwa sababu timu inatoka Botswana ni nyepesi. Hapana. Hata hao Yanga ambao wamefungiwa na jamaa wa Angola, wasichukulie kwamba kuna wepesi.
Vile.
Wewe ushangaa hapo Yanga katoka mapema. Na Yanga kutoka mapema kashazoea. Na ndio maana wameweka Yanga kutoka mapema kwenye mashindano ni mazoea.
Mchungaji, hebu rudia hapo mchungaji.
Na wao wameridhika na hali hiyo. Na wanajua kwamba Simba ndio mashindano yake, wanajua hilo. Sio unaelewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndio maana hata target zao ni kwamba wameomba, tena kocha ameombwa na engineer. Ufanye ufanyavyo tupeleke makundi. Hajaomba robo. Ameomba makundi klabu bingwa.
Makuu.
Sasa uone kwamba kuna tofauti hapo. Yanga wana kocha mpya. Yanga wana wachezaji wengi wapya. Yanga mastaa wengi washaondoka. Ameondoka Azizi alikuwa star wa Yanga. Ameondoka Aucho alikuwa star wa Yanga. Yanga ina kocha mpya Mfaransa. Mpaka amjue Mwamnyeto waga anatoa maboko. Sio leo. Nusu msimu umeenda hapo.
Ndio.
Na ukumbuke makocha wageni wanapokuja hataki kuingiliwa kwenye kazi yake. Na makocha waliokuwepo wanaambia bwana wewe endelea. Mpaka aje afahamiane kwamba Diarra anafunga magoli ya Tobo, ni muda ushaenda. Nusu ya ligi ishaenda. Kwa hiyo Simba tunawapa advantage kubwa kwamba mwalimu ni yule yule. Kilichotokea kwamba mwalimu ameamua kuboresha. Palipokuwa panavuja ameamua kuboresha. Huyu anaanza na zile nguzo hazipo.
Mchungaji, lakini
Ngoja sehemu ili watu waelewe. Nguzo ya Afrika ilikuwa ni moja tu. Usimwone Maxi, si yule jamaa anaitwa Maxi Nzengeli anakimbia, usimwone Pacome anakimbia vizuri. Ngome ilikuwa inaanza kwa Aucho.
Na mara zote Simba kwa anaishia pale pale kwa Aucho. Na mechi ambayo tulikuwa tunajua Aucho anacheza, mechi yote tumefungwa.
Sasa hivi wanamleta Balakonte.
Na kuna siku tulisikia bwana Aucho anaumwa. Tunaenda taifa pale saa 9 ndio anapiga jaramba. Ndio tukaanza kulalamika sisi. Si mmesema anaumwa huyu. Kwa hiyo mzizi wa Yanga Afrika ulioondoka ni Yanga Afrika ndio ilikuwa kikwazo. Safari ni mteremko tu.
Kwa hiyo mchungaji, utakoniambia wewe huioni kabisa Yanga ikitoboa?
Itaendaje kina Conte hapa, si ndio tumefunga nje ndani? Si ndio hao hawa?
Ndio hao.
Tukaona vipi tunawapangia kama tukutana nao? Tunaona vipi tunawapangia kikosi cha kina Kagoma? Kile kile kutana nacho.
Yanga wameomba mechi ya kirafiki na nyinyi.
Wala hawajaomba, hizo ni story tuliyoomba sisi, ndio tumepeka barua tokea juzi. Kwamba Yanga ikiwezekana tumecha kirafiki tukutane. Unajua Simba anaringia.
Wanaingia wapi?
Si ndio nakwambia mzizi haumo. Na hatua za mwisho nasikia walitaka kuongeza hela Aucho aje, Aucho akakataa. Ni bado sio mnielewi, sijui zungumze vipi.
Tunakuelewa.
Yaani nasema hivi, mzizi wa Yanga Afrika miaka yote ni Aucho. Bila Aucho Yanga haipo.
Ndio kwa niambia yule Balakonte ana
Balakonte si ndio kafungwa nje Dar es Salaam, kafungwa hapa na Tunisia na Simba. Si ndio yeye kiungo? Hapo kuna mwingine.
Ndio yeye.
Wewe mweke watokea yule yule. Kwa sababu sisi sasa hivi tuna mbili bwana. Kante na Kagoma. Kagoma yuko anaweza pia kadi nyekundu ile usiende. Yaani yeye kwa ajili ya timu. Huko anatoka Neymar, huko anatoka Mpanzu. Pale juu Faisal hapa 9 tunampeleka mzee mzima.
Simba kuna nini?
Huyu alichana barua, alichana juzi barua na picha. Yaani alichana barua na ya baba.
So
Ndio huyo huyo kesho watakuja kukutana nayo. Na Yanga anasemaje sasa hivi? Kama engineer inawezekana mrudisha Aucho. Yule bwana hawezi kuhimili mshindo cha Simba, hawezi. Sisi dakika ya 88, dakika ya 70 tunamtoa Kante, tunamuingiza jamaa huyu kutoka Kenya, polisi ya Kenya. Yeye mipira yake anapiga kibao, anapiga kibao yule bwana yule.
Wajabiri.
Hii Simba ina raha. Dakika ya 95, dakika za nyongeza, tunamtoa namba 10 Faisal. Anaingia Ibrahim Morris. Nixon wa pili. Hii ndio bao bora part 2. Hii Simba mwaka huu sijui.
Raha yake.
Aliyeko benchi moto, anayecheza moto. Nimetoza sabu za haraka haraka hapo. Bado sabu zingine sijakwambia. Ukiona kitasa hapa chini, unakutana na mtu anatoka Mamelodi.
Ndio Maema au wapi?
Huyu anaitwa kaka.
Marushini.
Hii Simba mwaka huu bwana mimi sijaielewa. Sijajua wamesajili kwa sifa, sijaelewa. Kwa sababu hizi ni sifa, kwa sababu wachezaji ambao wamesajiliwa ni watu ambao wametoka kwenye timu zao, timu kubwa barani Afrika, wamekuja kutuongezea kitu. Bado nyinyi hamjanielewa vizuri. Simba iliyocheza fainali imefanyiwa marekebisho ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi zao na wamefanya vizuri barani Afrika. Wamefanyia marekebisho ya hiyo Simba. Yanga wanaanza moja. Unasema mpaka hapo. Na ndio maana wanamilia sana nani?
Nakuelewa.
Walimilia kwa nguvu zote wampate huyu Mpanzu. Sasa Simba amembakisha. Kwa sababu nafasi Simba kwanza za nyingi, ndio maana akapatikana mfungaji bora wa ligi Simba. Bado hujanielewa kaka. Yaani ndio maana akapatikana mfungaji bora wa ligi, maana yake Simba kwanza anatengeneza nafasi nyingi. Sasa tumempata mtu kama Soa, nafasi tano zote anakuweka. Soa anapata tatu, tu mbili zinapotea zote. Hawa wanasaidiana mzee wa faulu. Kwa sababu ukimtagia faulu ni goli.
Unasema ana nidhamu.
Nidhamu tutamwazima ya Kapombe. Atembee nayo.
Mtafanya nini?
Tutaazima ya Kapombe atembee nayo.
Timu za Botswana, mshakutana na Jwaneng Galaxy, sasa na Botswana.
Ngoja nimalizie hivi, samahani kidogo. Nilikuwa naelekea kwenye faulu. Nilikuwa hapo nilikuwa nafafanua kidogo kwamba muda wa faulu anaingia mzee wa faulu mwenyewe.
Haya sawa. Nani tena?
Jean Charles Ahoua. Yaani ni faulu pamoja na penalty. Yaani zikipatikana hizo unamtengea tu. Hii Simba design gani ndugu yangu? Mwandishi niambie tu.
Ina kila aina ya mchezaji.
Kila kitu yuko mle. Sasa tunataka nini? Watu wako Ismailia kuna kula keki tu.
Lakini wapinzani wenu wenyewe wamesajili, wapinzani wenu wenyewe wamesajili pia.
Wanaogelea kwenye mabawa eh? Wakina kuwa. Si ndio hao? Ha?
Kina Kouma. Kina Doumbia.
Doumbia. Yanga nao haya bwana.
Mbona cheka?
Haya cheka. Yule cheka kuna Conte. Amna mbona mumtaji? Conte naye yumo. Conte yumo. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla swali lako ndugu mwandishi kutoka nani TV gani?
Kawabe.
Kawabe.
Nilikuwa naongelea kwamba mshakutana na timu kama Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Iliwapo ugumu sana kukufikia. Unahisi sasa hivi kwa usajili mliofanya mnaweza mkatoboa hatua hii hawa?
Tufanye kazi. Tufanye kazi. Ya, tufanye kazi. Tuseme tu kwa sababu eti wale tuna historia nao. Tunawatoa tena kwa mbinde.
Miaka yote tuwe na timu nzuri, tuwe timu ya kawaida.
Kwa hiyo mnaenda mkiwa na mawazo mawili ya kutolewa ama kutoa.
Na kwenye mpira lazima wao utembee nayo. Utembea na moja ndio wale unakuta hata kocha anazimia. Tembea na yote kwamba kuna kufungwa na kufunga.
Vipi mkitolewa hatua ya awali?
Huo ndio mpira. Tutarizika kwa sababu sio mara ya kwanza. Tumewahi kutoa na Galaxy. Nani wale? Wala Msumbiji wale. Hata Galaxy wamekutoa.
Darasa.
Hata Galaxy wamekutoa.
Kipindi kile mlikuwa mnatokea shirikisho, sasa hivi ukitolewa ni
Sasa hivi kutolewa ni mazima. Kwa hiyo ndio nakwambiaje? Ndio maana nikatoa rai mapema kwamba pamoja na kikosi bora hiki cha Simba tujipange, kwa sababu ndio kikosi bora Afrika Mashariki kwa sasa hivi. Yaani kwa Afrika Mashariki ndio kikosi bora. Tujipange. Na nimepata habari zingine eti Simba wanamtaka tena Odhiambo na Okelo. Hamja yule alipiga penalty ya jana ya madaha ile.
Alan Okello.
Kwa sababu wala kurudi nyuma pale pale kapiga. Tukamwambia sisi wa penalty tunaye.
Lakini mchungaji, jana baada ya kuonekana kijana wenu Neo Maema akiwa anakiwasha, wengine wakaanza kutoa takwimu zao kwamba Mwamba ameondoka na takwimu za refarii.
Labda tumchukue Jonathan. Kwa ujumla ni kwamba hivi mashindano msimjaji mtu kwa mechi moja. Mechi ni nyingi. Mechi moja ukimjaji utapotea. Maana haya mashindano yana muda mrefu. Na mchezaji unaweza kumuona mwanzoni akaenda vizuri, baadaye akapotea mazima. Yule mchezaji mzoefu ndio maana akapewa na mpaka na captain. Kwa hiyo akija Simba tunakuwa na wachezaji wazoefu wengi tu. Kwa hiyo hakuna shaka yote. Mtu ambaye ana doubt na yule mchezaji sio mtu wa mpira. Sisi watu wa mpira sisi tunamkubali. Mpaka ukipewa kitambani kwamba wewe huna majaribio, wewe mpira unaujua. Labda tu siku hiyo labda ukaamka vizuri, lakini mpira unao mpaka unapewa ukapteni. Kwa hiyo Simba wachezaji wote ambao wamesajili mwaka huu, wamesajili wachezaji ambao wana quality kubwa mno. Maana sajili safari hii ni Mo na kocha, Mo na kocha, Mo na kocha. Kwa draw hii iliyopangwa hapa, na wasiwasi Yanga anaweza sirudi.
Hebu rudia tena mchungaji.
Kwa draw hii Yanga naona kama sitaiona tena. Kwa Angola? Angola waachana nao. Sio Wareno wale. Wanaoka Kireno. Mimi nawajua wale vizuri. Zile timu ni hatari, hata Petro Luanda tulikutana nayo. Si tulikutana na Yanga eh? Petro Luanda mwaka jana mwaka juzi. Simba tulikutana nao. Tuliwatoa kwa shida. Wanaitwa nani wale? Agosto.
Yeah.
Sio wakumbuka wale?
Agosto.
Tumewatoa kwa mbinde. Sasa niambia mabingwa wanakutana na Yanga, Yanga atatokea.
Lakini mara nyingi Young Africans kwenye hatua za awali anakuwa vizuri, anashinda goli nyingi kweli.
Shelisheli. Yanga Shelisheli, Madagascar, Djibouti, huko ndo Yanga anajipigia mpaka 10, 15. Lakini kwa Angola, kwa mara ya kwanza Yanga imepangiwa hatua za awali ngumu Angola. Yanga ingepangiwa Shelisheli sawa, Angola ni timu ngumu, mechi ngumu. Kwa sababu hao ndio kama kina Agosto, ni mechi ngumu kwa jumla. Yes. Mungu awabariki sana. Asante. Na kitu kingine jamani, msizime kamera zenu. Jamani, msizime kamera zenu. Tunaelekea timu ya taifa kwenda, sasa mimi sasa nilikuwa balozi wa timu ya taifa.
Beki mikono imechoka.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.